Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Naona mastaa wengi wamejitokeza hapa kwa Baba Levo baada ya kuwa ameandika ujumbe huu akitaka wa kuonyesha kwamba anataka kumsamehe aliyekuwa mzazi mwenzie Mama Ruby au Salma, kwamba sasa Salma, Salima wo najua maisha yangu yaliyumba pale nilipokupoteza, unajua zile. Kwa hiyo imebidi amsamehe. Ameamua kuandika ujumbe wa kuonyesha kwamba anamsamehe Mama Ruby na yupo tayari kumsamehe waweze kuendelea na maisha wale mtoto wao ambaye ni Ruby ambaye bado ni mdogo kweli kweli. Namuona hapa Diamond Platnumz amejitokeza kwa Baba Levo. Diamond amejitokeza, namuona Wolper Stylish amejitokeza, Aunty Ezekiel, Funi Jabei na mastaa wengi kweli kweli, akina Linex Mjeda, Petty Mano Kwache, Haji Manara Msakitale, Faiza Ali na wengi wengi wengi, siwezi kuwamaliza, lakini mastaa wengi kweli kweli wamejitokeza hapo kwa Baba Levo kumsupport na kumwambia kwamba bwana msamehe tu mwanamke wako. Diamond Platnumz ametoa kauli yake hapa na kumwambia kwamba mzee baba, wewe una vituko sana kwa kweli, una vituko mno. Baba Levo ameposti picha akiwa na huyo mzungu wake na kusema kwamba nauona mtihani uliopo mbele yangu, ila naamini nitavuka salama. Naheshimu jasiri wa Mama Ruby, anastahili msamaha. Naamini amejifunza vya kutosha na kwa sasa atakuwa ni mke mwema. Ni muda wangu sasa wa kumwomba msamaha mzungu. Najua hatofurahishwa na hizi taarifa. Diamond Platnumz alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuja kumwambia Baba Levo na kucomment hapa. Naona Baba Levo pia akaja akamjibu. Maoni ya watu pia amekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Diamond Platnumz baada ya kujitokeza kwa Baba Levo na kucomment na kutia neno. Diamond alichokisema baada ya Baba Levo kuwa ameandika ujumbe huo kwamba yeye sasa ni zamu yake kumwomba msamaha mzungu, yeye Baba Levo Diamond akaja kumwambia kwamba kaka una sinema sana wewe, kaka una sinema sana wewe. Halafu akacheka. Wewe akasema kwamba naona sana fala sana Baba Levo huyu ni fala mno. Wanasema hanaga dogo huyu jamaa, hanaga dogo. Wanasema kwamba mwalimu wake ni wewe, unabadilisha badilisha wanawake ndio maana naye pia amekuiga. Wanasema kwamba chawa anafuata nyayo zako Diamond. Wanasema chitaki. Wanasema kwamba unatuharibia wanetu aisee Diamond. Wewe ndio umeanzisha mambo ya kuwa unatembea na wanawake wengi wengi, kwa hata wafanyakazi wako wamepita mle mle. Wanasema kwamba Simba kasema mimi nani nibishe. Wanasema kwamba Diamond msaidie kumwambia amsamehe jamani, hata huyo mzungu akifika da amtagi atamgeuka. Yaani akishaona TV mbili au tatu atajiona amefika. Amulize Haji Manara ndugu yangu na Lukamba, duni yote tumeona wamegeuka, kwani alikuwa star. Du, Baba Levo msamehe tafadhali sana mwana Kigoma mwenzangu, ajimejifunza mwanamke wako. Salima Mdoli, Salima underscore Mdoli, Mungu amsamehe tu kwa sababu alikosea sana kikweli, lakini this time naamini atakuwa amejifunza, na ataacha kufanya vile ambavyo alikuwa anavifanya. Diamond akaja akamwambia nani, sorry, Baba Levo akaja kumwambia Diamond akamwambia kwamba unanitafuta sana we baba, niache, unanitafuta sana we baba, naomba uniache. Kwa sababu mzungu wa Buza anasema kwamba yani da ise Baba Levo na mambo ya ajabu kweli kweli. Wanasema kwamba Levo mtumbadi, wanasema kwamba tunafanya connection za wazungu Baba Levo, kama vipi, endelea kujiunga upate wazungu wapya. Sasa kwamba we fata nyayo tu za rolimodo wako Baba Levo. Nadhani Diamond ni kama wewe, ana akili yule mzee baba. Sasa Diamond, toa neno zito senior bachelor legend chairman. Baba Levo tulia, usichanganye hata Mama Ruby walimshauri hivyo hivyo aondoke. So usijichanganye kurudi kwa huyu mwanamke. Kwa sababu Baba Levo hujajifunza kwa Konde, hao hawachelewi kushikwa tena masikio, alafu kisharudi kwako anaanza kukuona wewe haufai tena. Wanawake sio kuamini hata kidogo. Kwa sababu Baba Levo, kuwa makini. Diamond, mtani wako kazi anayo kaka yangu, aendelee tu na mzungu, ila mtoto Ruby aendelee kumtunza kama damu yake ilivyoondoka. Alimuona bure, sasa anaona nini tena kurudi kwake Baba Levo? Baba Levo, kuwa makini sana na hawa wanawake. Unasema kwamba ana mchezo huyu mwamba huyu hana mchezo. Unasema kwamba mbona kama vile kuna mchongo fulani hivi ambao uko sawa. Diamond, on behalf of that red, kindly talk to Baba Levo to make things easy, cause the way that red has humbled herself, it's like she's sick.
Aisee, nombeni asamehewe mara moja. Diamond fanya kitu BABALEVO aweze kumsamehe huyu mwanamke. Sasa mzungu mrembo sana hata halingi, akiona chombo cha mapua kaanza kutafuta huruma ya Mwijaku, huenda Mwijaku akamtua jamaa akapata mzungu mrembo sana anataka kuoa, ndio maana huyu mwanamke amejileta kwako kujumlisha msamaha tena. Unasema kwamba Diamond Platnumz, mshauri ndugu yako asimrudie mwanamke unless otherwise anatafuta makubwa zaidi. Sasa Diamond yeye, kwani msamaha hajausikia? Kilichomfanya posti hiyo picha ni nini? Kwa sababu Levo, ila muangalie asije kuchukua magari kama kule kwa Kilandage. Wanawake sio kuamini hata kidogo. Kwa sababu Levo, lakini ulishawahi kusema kwenye kipindi chako cha mgahawa kuwa katika vitu utakiwi kufanya na watu wengi wanakosea ni kumrudisha ex wako katika maisha, na wewe ni vitu ambavyo utakuja kufanya. Why leo unafikiria kufanya hivyo? Unasema kwamba Wolper akamwambia kwamba sisi tunampenda Mama Ruby, wewe rudi tu, atakuta kwamba Wolper anasema kwamba sisi tunampenda Mama Ruby, wewe rudi tu, atakutajia wote waliomshawishi baadaye. BABALEVO akaweka emoji ya kukunja, ya kuvaa miwani afu akatoa jicho. Aunty Ezekiel akacheka kweli kweli. Fundi Mjabei akamwambia kwamba mzungu wa wazungu yupi sasa? BABALEVO akamwambia kwamba namuita Mwijaku Suni. Huyu hapa Faida Ali akamwambia kwamba sisi tunampenda tu Mama Ruby, mwambie arudi, tutampokea kwa mikono miwili. Kwamba yani katika wanawake sio watu wazuri kabisa. Kuwa makini mno. Petimano kuacha akacheka. Akaja akamwambia kwamba vile vova, huyo sio mwanamke wa kumsamehe tena kwa sababu alikuwa ameshaamua kukuacha, haina haja ya kumsamehe. Sema jirudie kwa mkeo tu mwaya, lakini anasema kwamba wao, mwanamke amejua kosa lake, ameamua kuja kuomba msamaha. Msakitala akasema kwamba jitahidi uvuke salama ise. Faizal anasema kwamba inaonekana uko deep sana huyu mzungu wako, lakini kifupi ni kwamba tunamtaka Mama Ruby ndo arudi kwenye hiyo nyumba yako na si mwanamke mwingine tena. Anasema kwamba mimi nampenda sana Mama Ruby. Sema sasa wanawake ni wajinga. Kwa nini aliamua kukuacha akaamua kuondoka? Lengo lake lilikuwa ni nini? Na sasa hivi kilichomrudisha ni kipi? Aimu aache kutuchifua sisi, aache kutuchifua sisi. Bwana, sijui wewe una maoni gani? Wewe kwa mtakapo chini sasa nayo. Lakini kama una mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GEZA Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kisha unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakusoma neno kwa subscribe, itatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification. So kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kila wakati kupata taarifa zetu ambazo tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Chao.